Jumapili hii, mpendwa muumini, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Watakatifu Petro na Paulo ni mitume na mashahidi wakuu wa imani ya Kikristu. Ndiyo maana Kanisa Katoliki linaendelea na sherehe za kuwaenzi. Hapa kwenye jimbo kuu la Nairobi, tumeshuhudia shangwe kutoka Ruai, Kiambu mjini, ni katikati mwa jiji. Jumapili hii ya 14 kipindi cha mwaka, Capuchin TV tutatembea Kiambu mashinani katika parokia moja ambayo iko kwenye mji ulio na jina sawia na la jamii ya wapenda mokimo na githeri. Karibu tukupeleke Kikuyu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Padre Simon Peter Ndung'u, baba paroko katika parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Kikuyu, ambako tunahudumu tukiwa mapadri watatu, Padre Raphael Mbugua na Padre Joseph Mwangi. Nimezaliwa katika parokia Mtakatifu Yohane the Evangelist kule Githiga, na nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa padri katika kanisa. Parokia hii yetu iko na makanisa matano. La kwanza ikiwa ni St. Peter the Apostle Kikuyu hapa tulipo, kanisa la St. Anne Muthure, St. Mary Immaculate Gitaru, St. Augustine Ondiri, na vile vile kuna kanisa lingine St. Lucy Kanyariri. Katika parokia yetu tuna jumuiya 58 ambazo zote zinaunganishwa kwa upendo, ushirikiano, na wote wanafanya kwa kila mwaka wanakuwa na feast day na kuwa na misa ya kubarikiwa boma na misa zingine za shukurani katika kila jumuiya, na tunafurahia kufanya kazi na wao kama Wakristo wetu. Kwa Wakristo ambao pengine hawapati nafasi ya kubarikiwa boma kila mwaka, tunawahimiza kuna umuhimu wake kwamba kila wakati tunapopata baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tunapeleka zile baraka nyumbani kwetu. Tunabariki watoto wetu, tunabariki yale ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Hivyo basi baraka zinatufikia kwa wingi. Ni kama vile tunasema kwamba pahali wawili watatu walipo Mungu yupo, na tunaamini kwamba katika familia zetu tukiwa tumeunganishwa katika umoja wa hizo familia, tukiiga familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kwamba tunapopeleka baraka pale Mungu anakuwa ndani yetu kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo ningewahimiza wale ambao hawajapata nafasi waweze kuunganika pamoja na jumuiya, waweze kupata ile nafasi. Lakini vile vile kuna wale hawajashiriki ama hawashiriki katika jumuiya, hujazuiwa na mama kanisa kufika umuulize padri akakubarikia kwako, kwa sababu ni muhimu kupata baraka katika boma yako, ili ile boma Mungu na Kristo waweze kukaa ndani ya ile boma. Familia ya mwaka jana tuliweza kusherehekea wanandoa 10 ambao waliunganishwa katika sakramenti takatifu ya ndoa, na ilikuwa ni sherehe ya kufana sana ambayo iliongozwa na Padre James Marema na Padre Joseph Wanjohi. Mwakani huu tunazo familia 8 ambao wananuia kuunganisha ndoa zao katika Kristo. Vile vile kuna wengine kama 70 hivi tuwapokea katika Ekaristi Takatifu, waweze kumpokea huyu Kristo kwa maisha yao. Ujumbe wangu kwa hao wote ni kwamba wamefanya vyema kuweza kuunganisha maisha yao na huyo Kristo, kwa sababu ni yeye mwanga katika maisha yetu, ni yeye mwamba wetu pia katika hayo maisha yetu, inabidi tuweze kufanya vile. Himizo kwa wale ambao hawajaunganisha ndoa zao katika sakramenti takatifu, kanisa ina nafasi, parokia yetu tunayo nafasi. Kila mwaka tutakuwa na nafasi hii kibinafsi ama kwa pamoja kama Jubilee Weddings, Pata ile nafasi, unganika na wengine kumpokea huyu Kristu katika mwili na damu yake, kwa sababu Biblia inasema kwamba hilo ndilo litatuwezesha kufika mbinguni. Kwa yule ambaye anaumega, anaukula mwili wa Kristu, anapata nafasi ya kuishi kule mbinguni. Kwa hivyo nawahimiza wale ambao hawajapata hii nafasi, umekaribishwa. Parokia hii haina huduma sana za nje, lakini tunayo shule yetu ambayo inaitwa St. Mary Nyanjega Catholic School, na kama tunavyojua inaendelea kukua polepole. Na huu mwaka tumekubaliana na Wakristo kwamba tujaribu kuinua iweze kupata wanafunzi wengi. Kama akina baba tumekubaliana tutanunulia basi. Hilo ni jambo la kufurahiwa katika maisha yetu. Na sote tumeunganika tukasema kwamba vile vile katika jumuiya zetu wakuwe na sponsorship ya watoto wawili. Si lazima ikuwe ni physical mtoto, lakini pia hela za kuwezesha kuileta ile shule karibu. Siku ya Jumapili wakati wa familia yetu, Baba Askofu ata commission the new board ya ile shule. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwetu kama St. Peter the Apostle tuunganike pamoja. Ule umoja ambao tunasherehekea siku ya Jumapili, kuweza kuwa na hii shule ni yetu, tuifurahie ikiwa yetu and we be proud of it, kwa sababu ni yetu kama parokia yetu. Tunazo hospitali kadhaa lakini za kibinafsi, hapo tunaenda kuhudumu kama St. Teresa the Hospital, St. Peter na zinginezo. Tukialikwa na ule mwaliko tunafika. Na kila siku tunaunganika na hospitali zilizo karibu. Kila mwaka tunakuwa na wellness, physical wellness ya kina baba, tumekuwa nayo mwezi wa 5. Tumepanga tarehe 5 mwezi wa 8 ya kina mama. Kwa hivyo tunaunganika na mahospitali yaliyo karibu nasi kuweza kuleta huduma kwa Wakristo wetu. Tungewaomba tunapokuwa na nafasi zile tunaunganika na tunasherehekea pamoja. Ujumbe wangu mwakani huu kwa Familia Day yetu ama siku ya familia ni kwamba tuweze kuunganisha familia zetu ndani ya huyu Kristo. Mwakani huu ama siku hii ya familia tumeomba tuje tubarikiwe familia zetu na Baba Askofu. Familia ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Tunapoomba pamoja kama familia, vile vile tunaendeza katika jumuiya zetu na katika kanisa mzima. Ni katika zile familia tunapata miito ya upadri, tunapata miito ya kuwa masista, tunapata watu ambao wanakuwa walimu, wengine wanakuwa madaktari. Ni katika ile familia, kwa sababu ndio mbegu ya imani kila siku kwa maisha yetu. Kwa hivyo ningewahimiza mwakani huu tuje sote tusherekee pamoja kama familia moja, tulete familia zetu zibarikiwe, hivi kwamba katika zile familia mbegu ya imani iweze kuenea kila pahali. Na karibuni sana hiyo siku ya familia. I don't think I have anything else. Sidhani. Lakini la mwisho ningetaka vile vile kuwapongeza kila kikundi kilichoko katika parokia yetu. Juzi akina mama mwaka uliopita uliweza kwenda dinari, wakawa na mashindano, wakakuwa namba 1. Wazee juzi walikuwa namba 1 kwa zone, kwa dinari 2. PMC walienda kwa dinari wakakuwa namba 1. Wana youth pia wameshiriki katika michezo yao, na vile vile YCA na kwaya mbalimbali pia wamekuwa kama Seraphim Choir juzi wameenda wakawa namba 1 katika diocese yetu. Tunawapongeza hizo vikundi zote, na niwakumbushe kwamba kila unapotumika katika kila kikundi unatumika kwake Mwenyezi Mungu. Tusirudi nyuma, tushirikiane wote katika zile vikundi. Wale hawajajiunga na zile vikundi, hasa kikundi cha kwaya, nawahimiza tuweze kuungana sote, tuweze kuendeleza parokia yetu mbele na ujumbe wake Kristo mbele kwa watu wengi. Asanteni sana kwa nafasi hii na Mungu azidi kuwabariki. Haya, siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 7, tunaposherehekea siku ya familia yetu, Baba Askofu Mkuu Philip Anyolo atapokelewa pale nje na kina mama wa Katoliki kwa mbwembwe na furaha. Kisha baadaye atawekwa kwenye mlango wa kanisa ama wa kiwanja hiki ambacho tunatarajia kufanya mengi kwa miaka ijayo, na akina baba ambao ni Wakatoliki. Atalakiwa, kisha baadaye Mwenyewe atakuja pale, tutaweza kupanda mti ambao utakuwa ni mti wa ukumbusho kwamba alifika parokiani kwetu katika uwanja huu kwa mara yake ya kwanza. Baadaye tutakuwa kwenye uwanja huu ambao utakuwa umejaa hema. Tunatarajia kupata Wakristo zaidi ya 2000 siku hiyo ili tuweze kusherehekea pamoja kama familia moja. Kutakuweko na baada ya ibada ya misa, wale wanandoa watakuwa wamewekewa tenti zao kusherehekea pamoja, kuonyesha ule umoja wa kanisa. Hivyo nawakaribisheni, kama vile mnavyosikia ni pahali ambapo ni pazuri, pahali ambapo utafurahia tunapofanya hii siku yetu hiyo ya maana.
Sherehe hii itakufikia moja kwa moja hapa na mitandaoni mwetu. Capuchin TV tunawatakia heri na baraka mapadre, viongozi na waumini wote wa parokia Mtakatifu Petro Mtume, Kikuyu mjini. Endelea kutazama runinga ya Capuchin, kitambulisho chako Katoliki.